Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu fi zamanin la ahada yuhibbu ahada. Tupo katika zama ambazo huyu hampendi yule, wala ahadu yatamanna alkhaira li ahadin, na hakuna mtu yoyote yule ambaye anatamani kheri kwa mwenzie. Huyu hampendi huyu, na hakuna huyu ambaye anatamani kheri kwa huyu. Kila mmoja anapambana kwa maslahi ya tumbo lake. Faljamii yarkudu wara maslahatihi. Kila unapomwangalia mtu yoyote katika hii dunia, unapomwangalia vizuri kwa jicho la ndani, unamuona anapambana kwa ajili ya nafsi yake, anapambana kwa ajili ya tumbo lake. Katika steji za uchamungu, steji kitaka kutambua kwamba huyu mtu ni mcha Mungu na ni mtu mzuri, ni yule mtu ambaye mapambano yake yote hapambani kwa sababu ya nafsi yake, anapambana kwa sababu ya wengine wapate, anapambana kwa sababu ya wenzie. Lakini zama tulizofikia, ndugu zangu, kila mmoja anapambana kwa sababu ya nafsi yake. Umimi tumeweka mbele kuliko kitu chochote. Upo radhi mwenzio akose upate wewe, na wakati hata akipata kwako wewe haikudhuru chochote na haikupunguzii kile ulichopata wewe. Narudia tena hapa, anapopata mwenzio hakupunguzii wewe chochote kile, hakuharibii wewe maslahi yako yoyote yale. Wai unakataa asipate, wai unaumia akipata, wai huna amani na huna raha mwenzio akipata. Ndio zama ambazo tumefikia. Ishi unavyoishi, nenda unapoenda, lakini tambua ya kwamba kuna baadhi ya watu wanatamani usifanikiwe katika maisha yako. Kuna baadhi ya watu wanaumia pindi wanapokuona unafanikiwa, pindi wanapokuona mambo yako yanakuendea, wanaumia, hawana raha. Wengine wanafikia stage mpaka kuwaendea kwa waganga wenzao ili biashara zao zisiende, ili mambo yao yasifanikiwe. Allahu akbar! Ndiyo zama ambazo tumefika. Mwingine anakuendea kwa mganga, dada yangu, ili usiolewe, ili usipate hata kamchumba. Zaidi ya hapo anakuendea kwa mganga kwenda kukuroga hata usitongozwe, usipigiwe hata kimruzi. Sister, naomba kuzungumza, upigiwe hata kimruzi. Binti beautiful, una kila sifa ya kuitwa mwanamke mzuri, jicho mashallah linazunguruka kama feni langu kule nyumbani, jicho zuri, mwanaume akikuangalia hapepesi. Lakini utongozwi bibi, utongozwi mama, utongozwi dada, hata kidogo. Unajiuliza una nini? Kumbe rafiki yako kipenzi apendi kukuona wewe unatongozwa, apendi kukuona wewe una mchumba, apendi kukuona wewe unaolewa, apendi kukuona wewe unapata furaha ya maisha yako. Rafiki yako kipenzi unakaa naye meza moja, unazungumza naye, unamueleza mambo yako privately, yote unamwagia mambo yako, anayachukua anayapeleka kwa mganga. Unajiona ufanikiwi, uolewi, mambo yako hayakuendei, kumbe ni rafiki yako kipenzi, kumbe saa nyingine ni ndugu yako kabisa, ndo anakufanyia yote hayo. Tuweni makini na kuishi katika hii dunia, ima na marafiki au na wasiokuwa marafiki. Lile lako lifanye liwe lako, lisiwe la mwenzako. Ukifika wakati liwe la mwenzako, liweke liwe la mwenzako, lakini kwa wakati linatakiwa liwe lako, libakishe liwe lako, kwa sababu wakati huu ukiliweka likiwa la mwenzako, basi halitokuwa lako tena. Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.